Jina la Bwana libarikiwe. Mama usilale, amka haraka, ufanye kazi ya Mungu. Wakina mama nampenda ye, twampenda Yesu, twampenda Yesu, sababu anatujua. Wakina mama twampenda ye, twampenda Yesu, twampenda Yesu, sababu anatujua. Wakina mama mupo? Mubarikiwe sana, kwa sababu Yesu anatupenda na ndizo sababu za kupata hizi nafasi tunazo siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Amena. Ni muda mzuri wa kukaribishana mbele za Mungu. Tunasema karibu kwa mkutano wote kwa jumla ambao tumejaliwa muda na neema ya kukusanyika siku ya leo. Mkaribie sana na Mungu apate kutubariki. Amena. Tunasema karibu kwa wachungaji wetu wote ambao wamejaliwa neema siku ya leo, mkaribie sana na Mungu awabariki. Tunasema karibu kwa walimu wetu wote ambao wamejaliwa neema siku ya leo, mkaribie sana na Mungu awabariki. Tunasema karibu sana kwa mashemasi wetu wote wa vituo vyetu vyote, mkaribie sana na Mungu apate kuwabariki. Amena. Tunasema karibu kwa viongozi wote wa maidara, mkaribie sana na Mungu apate kuwabariki. Amena. Tunasema karibu kwa wakurugenzi wote wa vituo vyetu vyote, mkaribie sana na Mungu awabariki. Amena. Tunasema karibu kwa wakurugenzi wa kanisa la Kadafe. Jana tuliona kwamba walikuwa hawajapata muda wa kuja, yawezekana leo wamefika. Tunawakaribisha kama wapo wainuke. Tunasema karibu kwa wakurugenzi wa kanisa la Pefa, kama wapo wakaribie sana, na kama wapo wainuke ili watu wawaone. Na tunakaribisha pamoja na kwaya yote, kwa sababu jana mlisikia changamoto ambao walikuwa walipata, walikuwa hawakuonekana, na tena tunatoa pole kwa changamoto ambayo mlipata jana, lakini Mungu amewajalia neema. Tunasema muinuke mahali mulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafika muda mzuri wa kukaribisha wale wageni wengine tofauti na hawa ambao hatujaanza nao mkutano tangu jana. Kila mgeni yoyote mahali ulipo uinuke ili tupate kukukaribisha. Karibu kwa wageni wetu. Tunaomba mashemasi wapeleke mamaike ili wageni wetu wapate kujitambulisha.
Yes.
Amina. Kwa majina ninaitwa Hashimu Juma Mcholwa, ninasali katika kanisa la Beroya stasio Kadafi kule Beroya, stasio ya Beroya kule. Naona mchungaji wangu yuko hapa na waimbaji wetu wako hapa, na mimi ni mwimbaji tangu kuzaliwa kwangu. Haleluya! Ninakaa eri 7 kwa 17.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa jina la Koleta Bahati. Naishi katika kijiji cha Ide. Mimi ni muumini katika 8eme CEPAC C3.
Kanisa ya Sepa hapa chini, sijue ningali mgeni kanisa ya Sepa. Ndiyo baba, unanisaidia kweli. Naishi katika 14 kule zone 14 ndio naishi. Bwana Yesu asifiwe. Ahimidiwe tena.
Haleluya. Nami namshukuru Mungu sana kwa kuwa leo naingia hapa. Mimi nilizaliwa kanisa hili, ndio kwenye nilizaliwa. Kama nilienda fasi ingine, najua kama mama na baba niko humu. Na leo napenda nikuje nikule bugali bwa mama na baba nibushibe. Na nikaingia katika kanisa ya ECP na ninaitwa kwa jina ya Roda. Nami nafurahi sana kwa kumuona bamama, nafurahi sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe wapendwa wa Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Sifa, natoka Kichangani 400, nashiriki kanisa ya Kalvari. Niko mwimbaji pale. Aliyenialika ni mamangu hapa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wabarikiwe sana wageni wetu. Wageni wakae na wenyeji tuwe wima, ili tuje tukawakaribishe wageni wetu kwa kuhesabu. Karibu wenyeji tuwe wima. Tunaenda kuhesabu kama desturi yetu ili tuje tukawakaribishe wageni wetu. 1, 2, 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Tunaenda kupiga shangwe na vigelegele kwa kukamilisha. Amena, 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 amena. Mkaribie sana wageni wetu na Mungu apate kuwabariki. Msijisikie tena kuwa wageni, muwe wenyeji. Ile huduma yoyote ambayo unayoifanya uifanye ndani ya kanisa ya Mungu. Sisi sote ni watoto wa Baba moja, na Mungu atubariki. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na shukrani. Hatuna kikaratasi hata kimoja. Kama kuna yule ambaye ana mawili matatu ya kumshukuru Mungu, tunatoa hiari kwa watu wawili aidha watatu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli siwezi kosa shukurani mbele za Mungu. Namshukuru kwa juu leo mimi nafika nikingali hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nilikuwa na maombi ya siku mingi mingi sana, mingi sana, lakini nimeshukuru baba wa yatima, mume wa wajane, alinitetea akanifanyizia miujiza na maishara. Kwa hiyo Mungu asifiwe sana. Na tena nashukuru kwa kuona mimi leo nasimama kwa mkutano, sisi wote tukingaliki tunamtukuza Mungu au tukingaliki tunamshushudia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya! Kwa kweli Mungu abariki waombaji wengi waliniombea, wachungaji, waombaji na wengi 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 walitoa hata na vitu vyao. Kwa kweli Mungu siyo mjinga, atawalipa. Haleluya!
Mwema, Mungu haiko mtu. Na tena nashukuru kwa ndugu zangu wote wiko mbali na karibu, wenyewe waliniwezesha kwa hicho kitu. Kwenye vipo na waombea, Mungu awabariki na waishi salama, na Mungu anatujali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu. Tunaenda kuona neno la ufunguzi katika kitabu cha Tito. Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi 5. Tunasoma kwa jina la Yesu. Halikadhalika waambie wanawake wazee wawe na mwenendo wa uchaji wa Mungu, wasiwe wachongezi au watumwa wa pombe. Wanapaswa kufundisha mambo mema ili wawawezeshe kina mama vijana kuwapenda waume zao na watoto, wawe na kiasi na safi, waangalie vizuri mambo ya nyumbani na wawatii waume zao, ili ujumbe wa Mungu usije ukadharauliwa. Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kupandisha mkono wa shukurani, tunapandisha na mkono wa mahitaji. Tunaenda kumkaribisha mama mkurugenzi, Mama Loi, kwa kuombea shukurani na mahitaji na kuombea sadaka ya shukurani.
Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, uketie mahali pa kuinuka, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hatuna mtetezi mwingine pasipokuwa wewe Yesu Kristo. Tunakutegemea usiku na mchana Bwana, bali tunasema asante kwa kutuneemisha kwa siku ya leo. Sisi ni wanani? Jua lituangazie Bwana. Hatujakupa fedha wala dhahabu, bali ni neema yako ya tosha na upendo wako wa dhati uliojitoa msalabani. Nani awezaye kujitoa kama wewe Bwana? Mwanadamu anabadilika. Nikufananishe na nani Bwana? Upendo wako ni wa maajabu. Hata mama yangu hajawahi kunipenda kama wewe ulivyonipenda. Ulitoa damu na maji vikatiririka kwa upendo wako wa dhati. Bwana Yesu, ninasema asante sika kwa damu yako na kuamini. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa tuwe wima, tusimame kanisa la Bwana. Tunakaribisha lile timu ambalo limejiandaa kwa ajili ya sifa na maabudu.
Ya shuti watu sasa wana hata hapa ukaifungua na tembea tembea nayo tu kama vile yaani ndogo mdogo kidogo tu.
Ijambo Imana yavuzeho ikurikirana kugeza risohoye. Si mimi, si mimi ninasema, ni Baba, ni Baba anasema. Si mimi, si mimi, Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi Sema asante Bwana, na baraka zako zitawale mkutano wetu. Amen. Piga makofi kwa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mzuri wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Tunamkaribisha mama mkurugenzi kwa kukaribisha mhubiri wetu. Karibu mama.
Jina la Bwana libarikiwe. Uhuru wa Yesu. Ni muda mzuri wa kusikia neno letu la siku ya leo ambalo Mungu ametuandalia ili atulishe siku ya leo. Tutulie, tutulize na watoto wetu wakina mama ili tuje tusikie yale Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Tunafika muda mzuri wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu wa mkutano, Dr. Eliaza. Karibu baba. Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna tangazo fupi kwamba silabisi zimeshafika. Kwa ambaye anahitaji karibu.
Ni saa 6:16. Kwa hiyo nipe sikio lako ili tuseme na wewe kwa dakika hizi chache. Fundisho letu ni mwenendo wa utakatifu. Kitini chetu kinatembea kwenye sura yetu ya pili ya Tito mstari wetu wa 3 hadi 5. Hapo tunakwenda na neno moja baada ya lingine. Hapo jana tuliona ufafanuzi. Katika ufafanuzi tukaanza na kipengele kinachoitwa umuhimu wa wanawake wazee katika kanisa. Tukaenda na kipengele cha pili tukaona mwenendo unaohitajika kwa wamama. Tukaona kipengele cha tatu, mkazo katika maisha ya utakatifu. Ukisoma pale utakuta anasema neno lingine. Anasema hivi: vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu, wala wasiwe wasingiziaji. Tunaanza na neno usingiziaji. Amen. Roho Mtakatifu ameturuhusu tuchambue neno baada ya lingine. Inawezekana unalisoma soma hauelewi kwa nini Paulo aseme neno hili. Kwenye silabasi yetu inasema hivi, maana ya neno usingiziaji, tuko kwenye peji ya 5. Usingiziaji ndiyo kithiri ya tabia ya mwanadamu, yaweza kueleweka vizuri kwa kujiingiza kwenye matusi na masingizio ya maadui zake ili kuwapotosha watu daima. Andika Wafalme wa Kwanza, haiko hapo hiyo andiko, andika Wafalme wa Kwanza 21:9-10. Utakuta habari za Yezebeli na Nabot na Ahabu, jinsi Yezebeli alivyoona umuhimu wa kumsingizia Nabot ya kwamba amemtukana Mungu na mfalme. Hivyo ikabidi Naboti atafutiwe watu. Kwenye barua ukisoma hapo vizuri, anasema hivi: mtafute watu wasiofaa.
Tabia ya watu wasiofaa. Hivi tuko sawa? Nimesema uandike, sikuiandika hiyo andiko. Wafalme wa Kwanza 21:9-10. Yezebeli anaambia wakuu wa mji anaokaa Naboti ya kwamba Yezreeli, mtafute watu wawili wasiofaa watoe ushahidi ya kwamba Naboti ametukana Mungu na nani na mfalme. Kwa hiyo tabia ya usingiziaji mara nyingi inaonekana kwa mtu asiyefaa. Usingiziaji ni hali ya masengenyo na kutokujua nyakati na majira ya kuongea na mtu jambo. Ndivyo vilivyo tujaa na ndivyo vinaharibu sifa na uthamani wa mwanadamu. Yakobo 3 ukisoma 1-2, Yakobo anasema ndugu zangu, tusiwe waharibu wengi. Unajua mtu wa masengenyo, usingiziaji, ana tabia ya kuongea maneno pasipo nafasi yake. Papa Celeste, tuko sawa? Na bado hujao kumuti. Nunua kitini kikusaidie. Hautaweza kuandika. Nunua. Sikose kitini baba. Utakuta mtu anasema maneno yasiyo sahihi, maneno yasiyo ya wakati. Lengo ajipatie sifa, lengo ajipatie jina, au aprofite kenye anataka. Usingiziaji utakuwa wa viwango vya juu. Watu watasingiziwa mambo ambayo hawajawahi hata kuyafanya. Mioyo ya watu itajeruhiwa na kujaa huzuni. Hapo tumeandika Yakobo 2:1-5, unaruka mstari wa 10, unaruka 23. Andika Mathayo 5:11-12. Yesu anasema kanuni ya ufalme. Anasema heri nyinyi watakao washutumu kwa ajili ya haki, mfurahie na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni. Andika Mathayo pale. Unajua kusingiziwa kunakuja hata kwa mtu wa kufanya jambo. Utashutumiwa maneno ambayo haujafanya, haujayatenda. Ndio maana utakuta watu wa ulimwengu wakitafuta mtumishi wa Mungu wameshindwa naye, wanampachika jina. Watakwambia uko mulozi, watakwambia wewe uko hivi, watakwambia wewe uko hivi. Na kweli kuna wanaosema walozi na wako walozi. Hii tusikatale. Weko. Lakini utasingiziwa. Unajua kazi yetu ya uchungaji, wazee wangu, unapokwenda kutembelea Wakristo, unapokwenda ukifika kwa mama fulani, unafika kwa mama fulani, bandugu, wewe mnatembea na mabibi yenu. Kama sio vile utabeba chapa ya uzinifu. Mchungaji anapendaka ule mama sana, juu ni wake. Bana tuambiaka ile. Lakini Biblia inasema heri anayeshutumiwa kwa sababu ya haki. Tuko pamoja? Shutumiwa kwa sababu ya haki. Lakini ondokana na tabia ya kusingizia. Pale kuna neno lingine, wasiwe walevi. Pale anasema hivi Paulo, au walevi. Nataka tuone, nimechambua kwa kina kidogo ulevi. Ulevi ni nini? Ulevi au uharibu, uraibu wa pombe Ni ulemavu unaotokana na unywaji pombe bila udhibiti, licha ya madhara yake kwa afya ya mnywaji, mahusiano na hadhi yake machoni pa watu. Unajua, asili ya ulevi inakuja na pombe na kinywaji kinachoitwa nini? Mvinyo. Lakini si kila ulevi unaotokana na mvinyo. Ndio maana hapa tumechambua kidogo. Kuna ulevi unaotokana na mvinyo na kuna ulevi na ulevi na ulevi, tutaviona biko hapa. Kwa hiyo tumeona ukisoma Mwanzo sura yetu ya 9:24 inasema hivi: Nuhu baada ya kutoka kwenye gharika, Nuhu akawa mkulima, Nuhu akavuna shamba lake la mizabibu, Nuhu akajifanyia kileo, Nuhu akawa mlevi. Unajua matokeo ya ulevi wa Nuhu ni nini? Ni kubakia uchi mnyumba yake, na mtoto wake akaja kuona. Unajua madhara ya yeye kulewa yalimfanya mtoto wake Hamu asikitike, na aliposikitika ghadhabu ikaja kwa Hamu, ikawekwa nani? Kanaani. Akasema Kanaani amelaaniwa kwa sababu atakuwa mtumwa asiye na lake. Kilitokana na nini? Ulevi. Sasa hatuishii hapo. Tunasema katika Biblia tunakuta tabia za ulevi jinsi zimetafasiriwa kama vile: moja, utawala. Utawala una ulevi wake. Kuna watumishi kuanza wa serikali, kuanza wa kidini, ni walevi, wanalewa na utawala, wanajisikia wao ni wao, hawawezi kuguswa, hajui alitoka wapi na amewekwa pale na nani. Anaona mimi ni mimi, yuko kama vile aliyezaliwa na cheo. Kuna mtu alizaliwa na cheo? Hapana, lakini kimekufuata kwa wakati. Sasa angalisho, usiwe mlevi. Biblia pale ukisoma Mhubiri, hebu tusomee, naona tusome kabisa. Mhubiri 10 mstari wa 17. Andika Methali 3 33 31 mstari wa 5 wa 4 hadi 5. Haiko pale. Andika Methali 31 4 hadi 5. Samueli wa kwanza 25 36 37. Naona tutasoma Mhubiri na tusome na Methali. Hebu tusome
Tusome Mhubiri 10
mstari wetu wa 17.
mstari wa 17.
Inasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi, Mhubiri 10:17.
Ndio. Ndio.
Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Unajua mwandishi Sulemani baada ya hekima na mwisho wa hekima yake anasema hivi: nchi ina baraka kwa mtawala anayejua kutumia utawala kwa wakati. Hajishughulishi kwa anasa ya ulevi, ya pombe. Unajua watawala wengi huwa wanaanguka na kuwa walevi. Kwanza analewa cheo, pili anakuwa mfanya anasa. Anasa inamtawala. Hebu twende kwenye Methali
Methali 31:4 hadi 5 inasema hivi: E Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme,
31 4 hadi 5 nasema nini? Ndiyo. Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Kwa nini?
Hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, ki wapi kileo?
Ndio.
5.
Ndio.
Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Amen.
Amen. Unajua kama mtawala, hongo kwa mtawala haiendaki hivi hivi. Ukitaka kufanya hongo kwa mtawala, utatafuta eneo ili mkunywe kachupa. Wanasemaka tunywe kwa kachupa kamoya, umburudishe mfalme.
Niko hapa, ndio kuna tembea.
Sasa unapomburudisha ndipo unaingiza maneno yako ya hongo.
Hapo ndipo sawa, tembezee.
Matokeo yake utakuta sasa mfalme kwa sababu ya kileo amelewa, anafanya nini?
Oh, tembeza nayo. Sasa tuko kwa screen tembea nayo sana.
Anaharibu kuliko kwenda na sheria, anapinda sheria.
Niko mteseka tu
Ndio maana mwandishi wa Methali Lemueli mwana wa mjane mmoja ambaye ni mfalme, anaambiwa, anaasiwa na mama yake ya kwamba haipasi mfalme kusogelea mvinyo, haipasi mfalme kuendea mvinyo, kwa sababu akiuendea mvinyo mara moja ata.
Mbona tembeza? Pima pima zote mbili. Itakuwa mbele.